Na siku moja baada ya kubainika kuwa hamna jaji yeyote wa mahakama ya upeo aliyekuwa akiwania cheo cha jaji mkuu katika orodha ya tume ya JSC ya wanasheria 13 waliokuwa wakimezea mate kiti hicho, maswali yameibuka kuhusiana na hatua ya majaji hao kukwepa cheo hicho ama kukipa cheo hicho kisogo, wataalamu wa sheria wakihisi kuwa joto la cheo hicho huenda likawavunja moyo majaji hao kumrithi Maraga, huku macho yote yakielekezwa kwa tume ya huduma za mahakama nchini JSC inayoendesha mchakato mzima wa kusaka jaji mkuu mpya wa taifa hili la Kenya. David Muthoka amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Saa chache baada ya tume ya huduma za mahakama JSC kufunga dirisha la kupokea maombi kutoka kwa wanasheria waliokuwa wakimezea mate wadhifa wa jaji mkuu, ilibainika kuwa hakukuwa hata jaji mmoja wa mahakama ya upeo aliyekuwa amewasilisha ombi kwa tume hiyo. Mmoja wa majaji hao akiwa ni naibu na kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu pamoja na jaji Isaac Lenaola waliokuwa wakipigiwa upatu kuwa katika orodha hiyo iliyojumuisha wanasheria 13. Hii ikiwa tofauti na miaka ya awali ambapo baadhi ya majaji katika mahakama hiyo wangeweka wazi nia yao ya kurithi wadhifa unaonekana ndoto ya kila jaji, wadhifa wa kuiongoza idara ya mahakama. Hata hivyo, wataalamu wa sheria wanahisi kuwa hatua hii huenda imechochewa na joto linaloambatana na wadhifa huo, ikizingatiwa katika siku za hivi karibuni joto hili limechochewa zaidi na zogo kati ya idara ya mahakama na bunge pamoja na Ikulu.
It's no longer that enviable, particularly because out of the animosity between the executive and the National Assembly and the judiciary, there has been a lot of animosity, and I know it's not a good position to be for a peace-loving Kenyan.
Aidha, uchaguzi mkuu wa mwaka ujao umetajwa kuwa kigezo kingine cha kuchochea majaji kutokuwa na nia ya kuongoza mahakama. Kulingana na wataalamu wa sheria, ni majaji wachache mno wangefurahia kuamua kesi za uchaguzi wa urais ambao umezua utata katika chaguzi mbili za awali.
We have all these issues to do with BBI, the anticipated referendum, already very many cases and issues before the judiciary and the Supreme Court, and most likely many will end up there. And also, we just a few months, almost closing in on 12 months to the general election in 2022.
Kati ya 13 hao wanaomezea kuwa jaji mkuu wa 15 wa taifa ni wakili Fred Ngatia. Ngatia amekuwa wakili wa Rais Uhuru Kenyatta katika kesi za kubaini uhalali wa ushindi wa Rais Kenyatta katika uchaguzi wa mwaka 2013 pamoja na mwaka 2017. Aidha, wakili huyo alikuwa miongoni mwa safu ya mawakili iliyoshinda kesi katika mahakama ya upeo ya kutupilia mbali hukumu ya kifo. Mwingine ni Jaji William Ouko. Jaji Ouko ambaye vilevile ni rais wa mahakama ya rufaa alianza taaluma yake mnamo mwaka 1987 kama hakimu kabla ya kupanda ngazi kuwa jaji wa mahakama kuu katika miji ya Malindi, Meru na Nakuru kutoka mwaka 2004 hadi mwaka 2012. Aliteuliwa kuwa jaji katika mahakama ya rufaa mnamo mwaka 2012 kabla ya kukwea ngazi kuwa rais wa mahakama hiyo mnamo Machi mwaka 2018. Jaji Martha Koome vilevile anamezea mate wadhifa wa jaji mkuu. Koome ambaye ni jaji katika mahakama ya rufaa alijiunga na idara ya mahakama mnamo mwaka 2003 kabla ya kupanda ngazi hadi mahakama ya rufaa mnamo mwaka 2011, mwaka mmoja kabla ya Jaji William Ouko. Wakili Philip Mugo vilevile ametangaza nia ya kumrithi jaji mkuu wa 14 David Maraga.
Mugo aliwahi kuwa mwendesha mkuu wa mashtaka mnamo mwaka 2003 kufikia mwaka 2005 na ni wakili wa mahakama kuu nchini. Tume ya JSC imetangaza kupiga msasa orodha hiyo katika kipindi cha wiki 2 zijazo. David Muthoka, TV47.